Juhudi zote za Wamasai kupigania ardhi yao na mambo yote ya msingi kuhusu kuhamishwa kwao na haki yao ya kupiga kura ni juhudi za msingi sana. Sasa sisi tunataka mambo yafuatayo serikali ifanye. Moja, itengeneze mpango endelevu kwa wazawa, Sustainable Policy for Indigenous Community, kimaalum kabisa kwa jamii ya Wamasai kama hatua mahususi ya kuinua kizazi cha sasa, young generation. Vile vile tunawataka mabalozi wote, hata translate hii kwa lugha ya Kiingereza kama document ya Chadema kanda ya kaskazini, na kuanzia vikao vinavyokuja tutakuwa tunafanya press conference ya Kiingereza na ya Kiswahili ili angalau international community waweze kuwa wanafahamu kilio cha nchi. Mimi nimekuwa Canada, nimekuwa Ujerumani, nimekuwa wapi, kuna beria kubwa sana ya kwamba kuna mambo mengi yanaendelea Tanzania, lakini hizi international community huwa haziko aware kwa sababu ya beria ya lugha yetu. Sisi tunatumia zaidi Kiswahili. Tunataka mabalozi wote wanaowakilisha nchi zao hapa wachukue hatua mahususi za kuwaambia raia wao wanaokuja kutembelea Ngorongoro ni kwa namna gani starehe zao za raia wao zinagharimu maisha ya Wamasai huko Ngorongoro, Tanzania. Tutawaandikia mabalozi wote kuhusu jambo hili na sauti ya safari hii itakuwa ni kubwa sana. Mbili, Watanzania wote walioko nje, yani diaspora, hasa wanaotoka kanda ya kaskazini na katika jamii ya Wamasai na wasio Wamasai na Watanzania wote kwa ujumla, wachukue hatua halali na za amani katika mataifa wanaoishi kupiga kelele kwa kuandika email za kutosha, kufanya social media engagement juu ya kelele katika jumuiya zinazoshughulika na masuala ya utalii na uhifadhi duniani. Kelele ziendelee, zisikome hadi serikali ya Tanzania itapokuwa na constructive policy ya kufanya jambo ambalo wanalifanya sasa. Wamasai wamekuwa katika hali ya ufukara wakati eneo hilo la hifadhi limeingiza fedha nyingi. Sasa serikali iainishe na iwape jamii hiyo huduma zote muhimu na watambuliwe kama wananchi wanaostahili na haki zao ziheshimiwe na wapewe haki na nafasi ya kupiga kura katika uchaguzi unaokuja wa serikali ya mitaa na uchaguzi wa serikali mkuu. Serikali isitishe jaribio batili la kufuta kata, vijiji na vitongoji vya Ngorongoro na wapewe haki kama wakazi wengine ya kupiga kura. Hiyo nimeshasema. Tunamtaka rais. Rais ndio comforter mkuu wa nchi. Rais ndio comforter mkuu wa nchi. Yaani comforter number one wa nchi ni nani? Ni rais. Na ndio maana tatizo likitokea kubwa huwa watu wanasema rais anasema nini? Mimi ushauri wangu, kwa sababu wamedemand rais aende, hata kama wangekuwa na watu 10, kama rais huwa anaenda China anafika, anaenda Dubai anafika, anaenda Uturuki anafika, anakwenda Zimbabwe juzi anafika. Rais anashindwa kwenda Ngorongoro kwa dakika 45 kutoka Dodoma kwa helikopta ya jeshi ama kwa ndege. Anashindwa kwenda kukutana na hao watu ongee nao. Anashindwa kukutana nao ongee nao. Kama haendi kuongea nao maana yake nini? Anawa ignore. Lakini kama wanasema rais aje, wamemtaka rais. Rais unaitwa na kijiji kizima, kata nzima, watu ambao wamenyimwa kupiga kura. Kwa nini usiende? Alafu ukawasikilize kwamba wale rais wanashindwa kumprotect, kwamba watu usalama wa taifa na serikali, jeshi inashindwa kumprotect rais kwenda kuongea na Wamasai. Mimi nafikiri rais kama wale wamedemand aende na ni shida kubwa, rais anapaswa kwenda akawasikiliza, akaongea nao. Yeye ni rais wa nchi. Yeye ni rais wa nchi. Yeah.
Hivi hawa watu wamenyimwa kupiga
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa sita wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, Au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja,
Tabasamu moja.